Nimeona nchi za wenzetu wamechanja ila wamepata madhara, wengine wamepata wale wadudu wamekufa, wamepata madhara kama hayo.
Huwezi kunipa chanjo na siwezi kuitumia hiyo chanjo kwa sababu kwanza mimi kama mimi siumwi corona na sijaiuma corona. Nasikia tu kwamba kuna corona lakini sijai kuona. Na vile vile kwamba ndio maana nilikuwa nataka tupewe elimu kwanza, sababu kama hapa Tanzania nafikiri mnajua kabisa usafiri wetu public, madaladala kila siku tunasongamana, hatuvai barakoa, hatufanyi chochote yani. Lakini ukiniambia kwamba kuna corona, mimi bado nashangaa yani sielewi.
Binafsi siko tayari kwa ajili mimi ninavyojua chanjo huwa inachukua muda mrefu sana ili kupatikana iwe ni chanjo. Let's say labda tuseme labda chanjo za watoto wanazopewa haikuchukua kipindi kifupi ili kufikia chanjo. Kwa hiyo mimi najua labda chanjo mpaka iitwe chanjo labda miaka 5 mpaka 10 huko ndio inakuwa chanjo. Lakini hii hapa mimi naona kama ni majaribio ya kuja kutujaribu sisi.
Mimi niko tayari kuchanja kwa sababu tunasikia corona ipo na leo wamesema tukae level city na tuvae barakoa. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nimeona hii kweli corona na watu wanakufa. Mimi nimeona hii muhimu kuchanja corona.
Mimi sijawahi, mimi siumwi ugonjwa wa corona, sijawahi kuumwa ugonjwa wa corona. Je, itanisaidia vipi mimi nikichanja ile ugonjwa wa corona? Na mimi kama mimi siujui huo ugonjwa wa corona. Siujui tu, nausikia ndio nausikia watu wanaumwa corona, wanaumwa corona, ila siujui. Umeona, sasa unanihitaji chanjo ya corona?
Mimi kama mimi binafsi nitapata chanjo labda kama nikiumwa, lakini kama sijaumwa siwezi kwenda kupata chanjo.
Msimamo wangu juu ya chanjo, binafsi naweza nikasema kwamba inawezekana tukapata chanjo ili ikawa ni kinga zaidi kwamba sisi juu yetu. Binafsi siwezi kupinga swala la chanjo. Kama wenzetu wanapata chanjo, basi na sisi kama Watanzania na hili swala lipo, basi tupate chanjo.